Baba na rafiki yetu mwema, mchana huu wa leo watoto wako tunakuja mbele zako tukiwa wanyonge na wenye dhambi, tunafungua mioyo yetu, unene nasi, nami nitumie kama chombo, lakini maneno yako yakatoke katika kinywa chako Bwana. Asante kwa neema hii ya pekee, walio wagonjwa wakapone kupitia neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu mchana wa leo lina kichwa kinachosema dunia ni jangwa, kuwa makini. Ndio somo la mchana wa leo, dunia ni jangwa, kuwa makini. Wacha nikuonyeshe kitu kimoja ambacho nitakachotembea nacho kwenye somo la leo. Jambo la kwanza, hapa nitapaita Misri, lakini jambo la pili, hapa nitapaita jangwa au jangwani, lakini jambo la tatu, hapa nitapaita Kanaani. Mpaka hapo nitakuwa nimefika mwisho wa somo letu mchana huo leo. Dunia ni jangwa, kuwa makini. Kwa hiyo nikisimama huku jua niko Misri, nikisogea hapa yamkini niko jangwani, lakini nikisimama upande huu yamkini niko Kanaani. Dunia ni jangwa, kuwa makini. Mungu alipofika wakati anaokoa wana wa Israeli kutoka kule Misri, Biblia inaniambia ya kwamba wana wa Israeli walichaguliwa kwa makusudi maalum. Kusudi la kwanza ni kutangaza jina la Mungu, maana Mungu aliwachagua hili taifa. Hawakuwa na sifa zozote, hawakuwa na vigezo vyovyote kuchaguliwa kuwa watumishi wa Mungu, lakini Mungu akachagua ili kusudi tu waeleze jina lake duniani. Hivyo wakachukuliwa kama mateka Misri, na Biblia inasema ya kwamba walichukulia hesabu yao ni kama 70 wakati wanaenda Misri, lakini walipotaka kutoka Misri kurudi Kanaani walikuwa ni kundi kubwa, ilikuwa ni kundi kubwa. Sasa Mungu anaanza ajenda ya kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri. Wakaanza safari na Musa akiwa ndiyo mwongozi wao, Musa akiwa ndiyo kiongozi, Musa akiwa ndiyo mkombozi wakati huo. Wakaanza safari, wakafika mbele yao kuna bahari, bahari ya Shamu, na pembeni kuna milima. Mungu akawaambia waweke kambi, wakaweka kambi na maisha yakaendelea. Siku si nyingi, kutazama nyuma wakaona jeshi la Wamisri linakuja. Ndipo wana wa Israeli wakaanza manung'uniko, maana mbele yao iko bahari, hawaoni tena tumaini. Inawezekana kwenye maisha yako mbele yako iko bahari, huoni tena tumaini, huoni tumaini. Huenda umesoma umefeli, hiyo ni bahari mbele yako. Huenda umetafuta mwenzi wa maisha umpati, hiyo ni bahari mbele yako. Wana wa Israeli wakatazama bahari iko mbele yao, nyuma jeshi linakuja, pembeni iko milima, tumaini likakatika. Ndipo manung'uniko yakaanza. Katika kile kitabu, msomaji angalau ningekuwa na maiki mbili angenisaidia, Gershon unaweza ukanisaidia kwenye kusoma. Ndipo manung'uniko yakaanza, wakasahau kama Mungu alikuwa pamoja nao. Katika kile kitabu cha Kutoka 14 na ile aya 11, Kutoka 14 aya 11, manung'uniko yakaanza, maana mbele wanaona bahari, jeshi la Wamisri linakuja, pembeni yuko milima, mbele ya bahari ya Shamu. Kutoka 14 na ile aya 11.
Kutoka 14 aya 11.
Ungesogea mbele tu kama ukipata nafasi ukaja ukaa mbele itakuwa vizuri.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Wakamwambia Musa, kwa sababu Misri hakuna makaburi,
umetutoa huko ili tufe jangwani?
imetutoa huko ili tuje tufie jangwani?
Mbona umetutendea haya,
Mbona umetutendea haya
kututoa katika nchi ya Misri?
kututoa katika nchi ya Misri?
Mstari wa 12.
Unaiweka ukaishia hapo. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika baada ya kuona jeshi la Wamisri linakuja nyuma yao, na mbele iko bahari, hakuna njia tena, pembeni iko milima, wakaanza manung'uniko. Ndivyo wanavyofanya wale washiriki waliokombolewa na Mungu.
Na sasa wako jangwani, lakini safari yao kuelekea Kanaani au mbingu mpya na nchi mpya. Ndipo wanapofika jangwani, wanaanza manung'uniko, wanasema mzee, mbona ametutoa huku? Umeona kwamba hatuwezi kuishi. Wakaanza manung'uniko, wakafika mahali fulani, Mungu akawaambia kwamba Musa, nyosha mkono wako, fimbo yako kwenye mkono wako. Ndipo bahari ikajitenga, wana wa Israeli wakapita. Inawezekana kwenye maisha yako huenda wakati fulani huoni njia ya kupita, lakini Mungu anakuambia songa mbele, usirudi nyuma, songa mbele. Inawezekana umekata tamaa kwenye maisha yako, umesoma lakini hujafanikiwa bado, umelima miaka mingi lakini hujapata. Lakini Mungu unapokutana na bahari, Mungu anasema songa mbele, usirudi nyuma.
Amina.
Hiyo ni habari njema. Songa mbele kwenye maisha yako. Kama wewe kijana mwenye malengo, acha kurudi nyuma, Mungu yupo pamoja nawe. Usirudi nyuma, usikate tamaa. Mungu anasema yeye anazo njia elfu, anazo njia nyingi. Wana wa Israeli waliona giza mbele yao, walikata tamaa, waliona maisha yao yamefika mwisho. Ni habari gani hii ambayo inakwenda kututokea? Lakini Mungu bado alionyesha njia. Lakini wakaendelea, walipopita wakafika mahali fulani hivi, walipokosa maji, maana wakaingia jangwani. Kumbuka somo letu linasema dunia ni jangwa. Kwa nini dunia ni jangwa? Utakwenda kuona tu, nifuatilie vizuri, mwisho wa somo hili utaelewa, kwa sababu jangwa hakuna tumaini. Jangwa ni jua kali wakati wa mchana, lakini wakati wa usiku ni baridi. Jangwa hilo, jangwa hakuna matumaini kabisa. Jangwa ndipo utakuta watu wanaishi maisha ya ajabu. Jangwa hapo. Hata dunia yetu haina tumaini tena, maana vifo kila siku, maana njaa kila wakati. Hili ni jangwa, lakini safari yetu ni kwenda Kanaani. Bado hatujafika, tuko safarini. Haleluya, tuko safarini. Tumetoka Misri, lakini tuko jangwani. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla hatujaendelea. Mungu aliwaokoa wana wa Israeli hapa Misri, akawaleta jangwani. Liko kusudi la wao kubaki jangwani. Utakwenda kuliona tu, unifuatilie vizuri. Lakini ajenda yao Mungu si yawabakishe hapo hapo jangwani, lakini walikuwa wanaendelea na safari ya kule Kanaani, maana ndiyo ilikuwa safari yao ya kwenda Kanaani. Lakini tu walipofika jangwani, Mungu akaamua kuwapozi, akaamua kuwaweka pause, maana kulikuwa na ajenda Mungu ambayo alitaka kuwatendea wana wa Israeli wakiwa jangwani. Ajenda yenyewe ni hii hapa. Mungu anataka kubadilisha maisha yao, maana walikuwa wanakula kama Wamisri, maana walikuwa wanavaa kama Wamisri, maana hata kusuka alikuwa anasuka kama Wamisri, maana maisha yao yote yalikuwa kama Wamisri. Yamkini hata amri za Mungu hawakuwa nazo, zilikuja kutokea jangwani. Kwa jangwani ndipo mahali ambapo Mungu ananena na watoto wake. Jangwani, usiogope jangwani, maana Mungu wako ananena nawe jangwani. Usiogope jangwani. Misri walikuwa na ibada za sanamu. Mungu alipowaleta jangwani aliwafundisha namna ya kuabudu, maana huwezi ukafika ng'ambo, huwezi ukaenda Kanaani kama hujatakasika jangwani. Pamoja na kwamba dunia ni jangwa, Mungu anayo ajenda kwako. Usiogope, iko ajenda jangwani. Lakini wana wa Israeli kwa kutokutambua hilo wakaendelea kunung'unika tena. Naam, katika kile kitabu cha Kutoka hiyo 14 na ile aya 24 na 25, msomaji inasemaje?
Kutoka 14 aya 24 na 25.
Ndio inasema
Neno la Mungu linasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu.
Kutoka 15:24.
Kutoka 15:14. Kutoka
15:24.
15:24 inasema, ndipo watu wakamnung'unikia Musa
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana.
Naye Musa akamlilia Bwana.
Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji.
Ndio
Maji yakawa matamu.
Maji yakawa matamu. Aya 25.
Basi akawawekea amri na hukumu huko,
Ndio.
akawaonja huko. 26.
Ishia hapo. Wana wa Israeli manunguniko yakaendelea. Manunguniko yakaendelea kwenye maisha yao. Hawajali ya kwamba Mungu amewatoa Misri. Hawajui ya kwamba Mungu anataka kutengeneza tabia zao jangwani, lakini wao ndipo kwanza wanaanza manunguniko. Manunguniko ni mabaya. Manunguniko hayatakupeleka popote. Leo watu wapo ambao wanapata zaidi ya gunia 10 lakini bado tu wananungunika. Kuna watu wenye afya njema lakini bado hawamshukuru Mungu, ni kazi kunungunika. Manunguniko sio mazuri. Na Mtume Paulo akaliona hili katika kile kitabu cha Timotheo wa pili na ile sura ya 3 na ile aya ya 2 inasema ya kwamba ikionyesha watu wa siku za mwisho, mwisho utakuta neno watu wasio na shukrani. Utakuta hapo ukisoma watu wasiokuwa na shukrani siku za mwisho. Hata Mungu awatendee nini, hata Mungu aokoe Misri, lakini bado hawana shukrani. Hata umtendee mtu namna gani, kuna wengine hata uwasomeshe, hata uonyeshe upendo wa namna gani, bado tu hawana shukrani. Maana Mungu alikuwa amewatoa Misri kuwaleta jangwani kutengeneza tabia zao ili wafae kwa ajili ya nchi ambayo amewaandalia, lakini bado tu waliendelea kunung'unika. Bado waliendelea kunung'unika. Tuwe na shukrani kwenye maisha yetu. Tumshukuru Mungu ametuokoa. Sisi sote tulikuwa Misri, sisi sote tulikuwa Babeli, lakini Mungu ametuleta kanisani. Mungu ametuleta kanisani ili atutengeneze tabia zetu. Maana Mungu hawezi kutoa Misri ukaenda mbinguni, bado tu una sifa za Babeli, bado una tabia za Babeli, bado tu una chechecheche za Babeli. Hawezi kukupeleka mbinguni, lazima tu akulete kanisani ili akutane na wewe, ili akurekebishe. Anapokuambia usisuke, usisuke, maana ni ajenda ya Mungu kukutengeneza maisha yako. Anapokuambia kula kama Mkristo, kula kama Mkristo, maana ni ajenda ya Mungu kukutengeneza ndani ya kanisa. Hakuna maonyo pengine tena yanayopatikana kama ndani ya kanisa. Kuna wengine ukiwaambia wanasema unanihukumu. Sio unahukumiwa, ila tu unaambiwa ukweli. Wamesahau ya kwamba katika kile kitabu cha Isaya 58 na ile aya ya kwanza ambayo inasema ya kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hapa jangwani ndipo Mungu ananena nawe. Hapa jangwani ndipo Mungu anataka kukusuka ukae uniform, ili utakapoingia mbingu mpya na nchi mpya ufae kwa ajili ya ufalme wake. Usiogope Mungu anaponena nawe jangwani. Umetoka Misri, umetoka Misri, Mungu amekuleta jangwani, yaani kanisani, ili anene nawe, ili akwambie kwamba Wakristo wanakula hivi, ili akwambie Wakristo wanatembea hivi, ili akwambie Wakristo maisha yao yako hivi, ili tu ufae kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini wana wa Israeli wao wakaendelea na manung'uniko. Nikwambie tu kwamba leo tunatazama kisa cha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, lakini pointi kubwa itakuwa jangwani, si Misri wala sio Kanaani, maana hata sisi tuko hapa jangwani. Sisi tuko hapa jangwani. Wakaendelea manung'uniko. Cha ajabu ni hiki, walipokuwa jangwani wakafika mahali fulani hivi, mahali ambapo panaitwa jangwa la Sinai, wakapiga hema zao hapo. Na ukisoma vizuri Biblia yako inakwambia Mungu alikuwa pamoja nao, na hata ule mwamba ambao kila mahali walipokuwa wanapiga wanatembea, na ule mwamba ulikuwa unafuata. Na huu ukisoma vizuri wewe nabii inasema kwamba ule mwamba ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, maana alikuwa pamoja nao, hakuwaacha kamwe kwenye maisha yao. Hata wao bado Mungu hajakuacha. Kuna wakati unapitia magumu, lakini Yesu bado hajakuacha, yuko pamoja nawe. Usiogope katika masomo yako, usiogope katika kilimo chako, usiogope, maana Mungu yuko pamoja nawe. Wakafika Jangwa la Sinai. Ndipo wengi wao wakaanza kumwasi Mungu. Kuna wengine ambao Mungu amewaokoa Misri, na wakati wanabatizwa walikuwa na kusudi jema mno la kwenda mbinguni, lakini walipofika tu jangwani ndipo wakaanza kumwasi Mungu wao waliowaokoa. Ndipo wakaanza kumwasi Mungu ambaye amewatoa Misri. Ukifuatilia vizuri, hata walioingia Kanaani ni wawili, Joshua na Caleb. Swali, hao wengine wote walienda wapi? Ni kwa sababu walimwasi Mungu wao. Na Mungu alisema kule hakitaingia kinyonge. Na nikwambia habari njema ya kwamba hakuna atakayeingia mbinguni kama hakutakasika duniani. Forever haiwezekani. Mbinguni wanaingia ambao walifaulu duniani. Kanaani wangepaswa kuingia ambao wangefaulu hapa jangwani. Ukisoma msomaji kitabu kile cha Hesabu 16 na ile ya kwanza hadi ya tatu, utakutana na watu ambao walimwasi Mungu wao wakiwa jangwani. Hesabu 16 na ile ya kwanza hadi ya tatu.
Hesabu 16 aya ya kwanza nasema, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani
Basi Kora ndio akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu,
na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha
ndio Sura ya pili, pamoja na kundi baadhi la hao wana wa Israeli walikuwa jangwani,
wa wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano
ndio watu 250 na wengine wa mikutano.
waliokuwa wateule wa mkutano.
Sura ya tatu,
Ya tatu anasema, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni
nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia,
na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu,
ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu.
kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao.
Hizi ni habari mbaya,
Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
hizi ni habari mbaya. Wako washiriki ambao wanawaambia viongozi wa kanisa ya kwamba ninyi inatosha. Kwa nini tu kila siku ni ninyi? Wana wa Israeli wameokolewa kutoka Misri, wamefika jangwani, wanaanza kushutumu viongozi wa kanisa. Huyu Kora na Dathani na Abiramu ndio waliokuwa wanashutumu viongozi, wanamshutumu Musa na Haruni ya kwamba kwani Mungu hawezi kunena nasi kila siku tu anene nanyi, kwani sisi hatuwezi? Na haitoshi, wanasema mkutano wote ni mtakatifu. Hii ni habari mbaya kwa washiriki leo, kusonga vidole viongozi wa kanisa. Na haitoshi tu, ukienda sura ile aya ya 11, sura hiyo hiyo aya ya 11, msomaji tusaidiane, inasemaje?
Aya 11 inasema, kwa sababu hii wewe na mkutano wako
Kwa sababu hiyo kukusanyika kinyume na Musa na Haruni, wewe na mkutano wako ndio mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni.
mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia?
Haruni na Musa ni nani mpaka mkawanung'unikia? Anauliza viongozi wa kanisa ni wakina nani mpaka ninyi mwanung'unikie kiasi cha kwamba mnasema imetosha, tumechoka viongozi wa namna hii. Mungu anasema ya kwamba kwa kufanya hivyo wamekusanyika kinyume chake yeye mwenyewe, maana si tu viongozi ila bali kinyume cha yeye. Heshimu viongozi wa kanisa, maana Mungu amewapa dhamana kubwa, maana wamepakwa mafuta na Mungu, maana wanaongozwa na Mungu, maana wanaongozwa na Roho Mtakatifu, maana Mungu amewachagua kutumikia kazi yake kwa wakati wao. Hivyo heshimu viongozi wa kanisa. Naam, ukisoma kwa wakati wako sura hiyo hiyo kuanzia aya 31 hadi 33 utakutana na kifo chao walichokufa. Biblia inasema ardhi ikafunguka ikawameza. Acha na haitoshi kabisa, katika kitabu kile cha Zekaria sura ya 2 na aya ya 3 na ile aya ya 8 inasema ya kwamba unapogusa viongozi wa kanisa unagusa mboni ya jicho la nani? Acha kugusa viongozi. Sisi sote ni wasafiri, tunatokea Misri, tuko jangwani.
Lakini ajenda yetu ni kuvuka kwenda Kanaani. Tuache kuanzisha vita na watumishi wa Bwana. Tuheshimu viongozi wa kanisa. Hata awe mkurugenzi wa shule ya Sabato, mheshimu tu, maana Mungu alimchagua kwa wakati wake. Acha kudharau eti huyu ni mdogo, eti huyu hana elimu. Elimu inahusianaje na habari za Mungu? Heshimu viongozi wa kanisa. Lakini Mungu ashukuriwe, yeye alikuwa na watu wake siku zote, yeye alitembea nao pamoja na hayo yote. Lakini Mungu ulinzi wake wa kuondoka, Mungu aliendelea kuwalinda wana wa Israeli. Ukisoma vizuri katika kile kitabu msomaji, katika kile kitabu cha Kutoka 13 na ile aya 22 utakuta habari za nguzo ya moto na nguzo ya wingu mchana na usiku. Mungu bado aliwalinda. Msomaji, nasemaje?
13.
Kutoka 13 na ile aya 22.
Kutoka 13 aya 22, neno la Mungu linasema, ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana,
Ndio. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana,
wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku
wala ile ya moto haikuondoka usiku
mbele ya hao watu.
mbele ya hao watu. Sikiliza, nimekwambia kwamba jangwani ni mahali ambapo wakati wa mchana ni jua kali, maana hakuna hata mti, maana hakuna hata nyumba ya kujikinga, na wakati wa usiku ni baridi. Lakini Mungu kwa utukufu wake alitembea na wana wa Israeli. Wakati wa mchana aliweka nguzo ya wingu, yaani wasisikie jua, naam, wakati wa usiku aliweka nguzo ya moto, yaani wasisikie baridi. Mungu bado alikuwa pamoja nao, pamoja na kwamba mara nyingi walikuwa na mwasi, pamoja na kwamba alikuwa amevunja sheria zake, lakini hata wewe iko bado neema. Mungu bado anakulinda, bado Mungu yupo pamoja nawe.
Amen.
Anasema usiogope. Katika kile kitabu cha Joshua 1 aya 9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe na moyo mkuu, usiogope, maana yeye yuko pamoja nawe. Usiogope katika jangwa hili, usiogope hata wakitishia vifo, usiogope kwa ajili ya imani yako. Hata wakitishia kufukuza kazi, usiogope tu, alimradi mtukuze Mungu wako. Usiogope, usiogope, maana yeye Mungu ni mkuu, hataweza kukuacha. Kama aliweza kutembea na wana wa Israeli jangwani angali wamemwasi, je, wewe kwa nini akuache leo? Hatakuacha. Yeye ahadi zake ni za kweli, naamini. Wana wa Israeli wakaendelea kusafiri, na nikwambia kwamba ajenda ya Mungu kuwaweka jangwani ilikuwa ajenda kutekeleza, kurekebisha tabia zao. Maana wana wa Israeli walitoka Misri wakiwa maisha yao, hata hao walioanza safari, hakuna aliyekwenda akitoka Kanaani akaenda pale, ila bado walikuwa wamekufa. Walioanza safari walizaliwa huko huko Misri. Hivyo walikuwa wanaabudu ibada za sanamu, walikuwa wanakula vyakula kama watu wapagani, walikuwa wamesahau hata amri za Mungu. Lakini Mungu kwa kuwaleta jangwani, ndipo sheria takatifu ikatolewa. Sheria takatifu ikatolewa jangwani, maana Mungu aliona ya kwamba hizi tabia za hao watu hawezi kuingia Kanaani. Sheria takatifu ilitolewa jangwani. Na ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura yote ya 19 na sura yote ya 20 utakutana na amri takatifu, sheria takatifu ambayo Mungu aliitoa ili kuongoza taifa lake. Maana wametoka Misri, wana asili ya Misri. Hawa watu hawawezi kuingia ng'ambo, maana Mungu ni mtakatifu, hawawezi wakakutana na Mungu angali wa dhambi. Sheria ikatolewa pale jangwani, pale mlima Sinai, sheria yake takatifu ikatolewa, na sheria hii iko mikononi mwetu leo, imeshawekwa mikononi mwetu. Na haitoshi, anasema ya kwamba iandikwe ndani ya mioyo yenu, maana hata popote uendapo sheria yake iwe moyoni mwako. Na sheria takatifu, msomaji, katika kile kitabu cha Warumi 7 aya 12 anasema ya kwamba sheria yake ni takatifu. Sheria ya Bwana ni takatifu, iliyotolewa pale Sinai ni takatifu. Kwa nini? Kwa nini ni takatifu? Maana Mungu aliandika kwa kidole chake yeye mwenyewe. Naam, katika kitabu kile cha Kutoka 31 aya 18, msomaji. Kutoka 31 aya 18, sheria ya Mungu ni takatifu, moja aliandika yeye mwenyewe. Kutoka 31 aya 18.
Kutoka 31 aya 18, neno la Mungu linasema, Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa
Ndio. Hapo Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa
katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
katika mlima wa Sinai, ndio Mungu yeye mwenyewe aliandika. Ndio maana hii sheria ni takatifu. Na nikwambia tu habari njema ya kwamba Mungu aliwahi kuandika mara tatu. Mara ya kwanza aliandika katika hizo mbao, lakini mara ya pili utaikuta katika Danieli 5:5 ambapo yule mfalme Belshaza alikuwa anafanya sherehe. Haitoshi, akachukua vyombo vya meza ya Bwana kwa ajili ya kunywa divai ya masuria wake. Ndipo mkono ukatokea katika chokaa ukuta ya enzi ya mfalme ikaandika. Lakini mara ya tatu Mungu akaandika katika wakati wa Mafarisayo na waandishi wanamleta mwanamke kahaba katika wakimletea Yesu, anasema huyu mwanamke tumemkuta anazini. Ndipo Yesu akainama chini akaanza kuandika, akasema ya kwanza aliye ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu jiwe. Leo napenda niambie kwamba kila mmoja aliyekuwa anasoma yale maandishi alikuwa anaona dhambi yake yeye mwenyewe, kwamba wewe uliiba jana, wewe sasa hivi umetoka kuzini, wewe sasa hivi umetoka kufanya hiki. Kila mmoja aliyesoma maandishi ya Yesu chini alikutana na dhambi yake yeye mwenyewe. Kila mmoja atakayesoma hii Torati takatifu atajikuta yeye anapaswa kwenda kwa Kristo. Sheria yake maana ni takatifu. Kupitia sheria tunaokolewa, ingawa tunaokolewa kwa neema, lakini matendo bado yana sehemu katika wokovu, maana wokovu ni mchakato. Sheria takatifu ikatolewa pale Sinai, maana Mungu tu anataka kutengeneza maisha yao, maana wametoka wana miungu mingi. Ndio maana utakuta hiyo amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila ni mimi Bwana Mungu wako. Maana walitoka katika kwenye ibada za sanamu, na huenda walikuwa wamesahau Sabato, ndio maana akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, maana walikuwa wamesahau. Sheria takatifu ikatolewa pale Sinai. Mungu kupitia hizi sheria anataka kugusa maisha yako, anataka uitukuze sheria yake kwenye maisha yako. Anaposema usifungiwe nira na usiamini, liamini neno lake, maana ni takatifu. Anaposema ya kwamba ishi hivi, liamini neno lake, maana ni takatifu. Acha kutilia wasiwasi neno lake, maana ni takatifu, maana ni takatifu. Wana wa Israeli wakaendelea na safari, ikafika mahali wakakumbuka Misri. Hii ni ajabu. Kumbuka nimesimama jangwani, kumbuka niko jangwani. Wakakumbuka Misri, wamesahau kaka Kefa, wamesahau kama Mungu wao amewatoa kule Misri. Katika kile kitabu msomaji cha Hesabu 11 na ile aya 5, Hesabu 11 aya 5, utagundua kwamba wana wa Israeli wanakumbuka Misri tena, mahali ambapo Mungu alishawatoa. Ndivyo washiriki leo tunavyokumbuka Misri, ambapo Mungu wetu alishatutoa. Tunakumbuka kuvaa kama Wamisri, tunakumbuka kula kama Wamisri, tunakumbuka maisha yetu kama Wamisri, ambapo tayari Mungu wetu alishatutoa. Msomaji,
Naam, Hesabu 11 aya 5, neno la Mungu linasema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure,
ndio wanakumbuka wale samaki waliokuwa huko Misri
na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
na yale matango. Ndio, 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 wanakumbuka Misri. Yaani hawaoni upendo wa Mungu kwenye maisha yao. Yaani hawaoni hata tu kuja kanisani leo, hawaoni huo ni upendo wa Mungu, ila tu wanatamani kufanya kama walivyokuwa nyuma kabla hawajaokolewa na Yesu. Hizi ni habari za kusikitisha. Mungu anasema usipende dunia. Wana wa Israeli wakapenda dunia, wakapenda jangwa kuliko safari yao walipokuwa wanaiendea. Na mchana wa leo Mungu anayo habari njema, usipende dunia, usipende dunia tu, maana dunia inapita. Jangwani wana wa Israeli walikuwa wanapita, si palikuwa mahali ambapo Mungu aliwaita wakae milele. Hapana, makao yao walikuwa Kanaani, ila wao wakapenda jangwa. Na mchana leo Mungu wako anasema usipende dunia, maana dunia ni jangwa. Sisi tu wasafiri wa kwenda mbinguni, hapa duniani sio kwetu. Wana wa Israeli wakapenda
Kitabu msomaji cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ile aya ya 15 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili aya 15 na 17, 15 hadi 17.
Neno la Mungu linasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Nasema usipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndio aya 16,
Maana kila kilichomo duniani,
maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali na nani?
yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Na dunia yote.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele.
Na dunia inapita na tamaa zake zote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele, atadumu hata milele.
Atadumu hata milele.
Amina.
Usipende dunia. Sisi ni wasafiri tu, tusipende hii dunia. Mambo ya dunia hii yasitupotezee ajenda yetu ya kwenda Kanaani. Mambo ya dunia hii yasitupotezee mwelekeo wa ibada zetu. Mambo ya dunia hii yasitupotezee wokovu wetu ambao Kristo alitufia msalabani. Mambo ya dunia hii yasitufanye tusahau wokovu ambao Kristo alitufia pale msalabani.
Wengi wamesaliti imani zao kwa ajili ya mambo ya dunia. Wengine tu kwa ajili ya kazi wamesaliti hata Mungu wao. Wengine tu kwa ajili ya ndoa zao wameacha Bwana wao waliowakomboa. Wengine tu kwa ajili ya shida za dunia wamesahau hata kama wamekombolewa na Kristo. Mungu anayo habari njema mchana wa leo. Usipende dunia na mambo yake, maana tu yanapita.
Amina.
Maana Mungu atakuja kuitakasa hii dunia, ataitakasa kwa moto na atachoma wenye dhambi wote pamoja na dhambi. Maana Mungu anachukia dhambi, ila hachukii mtu.
Anasema usipende dunia tu, maana inapita. Vijana, tusipende dunia, tusipende dunia, tusipende dunia.
Mali zipo, kila kitu kipo tu. Wapo waliokufa wakaviacha. Wewe ni nani utamiliki vyote? Mtangulize Mungu. Ndipo Mungu akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Amina.
Maana tuko jangwani, safari yetu bado haijaisha. Hakikisha usiache na hili gari. Wana wa Israeli wakaendelea na safari, wakaendelea na safari. Na Mungu anasema usipende dunia, maana wana wa Israeli wakapenda lile jangwa kiasi kwamba hata safari yao ya kwenda kule Kanaani.
Akasahau na Mungu.
Yesu aliporudi akarejelea kisa hiki, kisa cha mkewe Lutu katika kile kitabu cha Luka 17 na ile aya 32 inasema, mkumbukeni mkewe Lutu, maana mkewe Lutu alikumbuka mambo ya dunia.
Mwokozi alikuja kuwaokoa kutoka kule Sodoma na Gomora, lakini wao
Bado mkewe Lutu bado aligeuka nyuma kutazama mambo ya ulimwengu, kutazama mivao na mitoko kama ya dunia, kutazama vyakula kama vya dunia, kutazama mambo kama ya dunia, akasahau hata aliye Bwana wake ni nani. Mungu anasema usipende dunia ya kijana. Wewe mshiriki ulioko hapa, usipende dunia, maana haya yote yatapita. Mungu atakuja kuitakasa hii dunia. Usipende dunia. Na wana wa Israeli wakaendelea na safari, ikafika mahali sasa Mungu anataka kuambia kwamba ninyi hapa mlipo sipo, ila nitaka tu kutengeneza tabia zenu. Safari yenu ilikuwa ni Kanaani, hata sisi hapa duniani tunapita tu. Yesu atarudi kuchukua wateule wake. Hiyo ndio habari njema. Wale walioshika amri zake, waliokuwa waaminifu, Yesu atakaporudi wataendelea na safari ya kwenda mbingu mpya na nchi mpya, maana huko ndiko mwisho wa safari yao. Duniani tunapita. Wana wa Israeli jangwani walikuwa wanapita, lakini wengi wakaweka matumaini yao hapo. Wengi leo washiriki wanawekeza duniani, na Mungu anasema usijiwekee hazina duniani, maana kutu na nondo watachukua tu. Weka hazina yako mbinguni, maana hakutaharibika tena, maana hakuna wezi tena. Acha kupenda ulimwengu wewe, maana ni msafiri.
Wana wa Israeli wanasafiri kuelekea Kanaani, lakini
Katika kile kitabu cha waraka wa kwanza.
Mshiriki, hata wewe mshiriki ulioko hapa duniani sio kwako, maana Mungu ameenda kuandaa mahali fulani kwa ajili yako. Wewe ni msafiri tu ambaye uko jangwani. Msomaji,
Yohana Mtakatifu 14
14 sura ya pili aya ya pili
sura ya pili aya ya pili, neno la Mungu linasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
inasema, Yohana Mtakatifu 14 sura ya pili.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa pili.
Yes.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao, kama sivyo Mungu angetuambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana ameenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Ndiyo atarudi tena kutuchukua tukiwa hapa jangwani,
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
ili yeye alipo na sisi tuwepo. Hizi ni habari njema kwamba si kwamba Mungu anapenda tubaki hapa jangwani, yaani si anapenda tubaki duniani, maana yeye atarudi tena kuja kuchukua watakatifu wake.
Amina.
Hizi ndizo habari njema, maana duniani tunapita. Na haitoshi, katika kile kitabu cha Wafilipi 3 aya 20, msomaji, Wafilipi 3:20 anasemaje? Wafilipi 3 ile sura ya 3, Wafilipi 3 na ile mstari wa 20.
Filipi 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni,
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
tunamtazamia Mwokozi. Yeye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Usiweke tumaini lako duniani, maana Yesu atakuja kuchukua kila kitu, hasa watakatifu wake, na atachoma vyote vilivyo vichafu na wenye dhambi. Sisi ni wasafiri tu, tuko jangwani, lakini ajenda yetu ni kwenda Kanaani. Hivyo usiweke tumaini lako jangwani. Acha kuweka tumaini lako jangwani. Lakini habari njema ni hii, pamoja na kwamba ni jangwa ndiyo, pamoja na kwamba matumaini jangwani hayapo, pamoja na kwamba jangwani hamna furaha, pamoja na kwamba jangwani misiba ni mingi, pamoja na kwamba jangwani njaa, lakini lipo tumaini jangwani.
Amina.
Lipo tumaini jangwani. Mungu anakutangazia tumaini mchana wa leo. Usikate tamaa, maana lipo tumaini.
Amina.
Lipo tumaini jangwani. Lipo tumaini. Na katika kile kitabu cha Zaburi 18 na ile sura na ile aya ya pili, msomaji, Zaburi 18 na ile aya ya pili, liko tumaini duniani. Lipo tumaini.
Zaburi 18
Fungu la pili.
mstari wa pili nasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia,
Bwana ni jabali langu na boma langu, yeye ni mwokozi wangu, Mungu wangu na mwamba wetu tunayemkimbilia siku zote, na ngao yetu pia.
ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Yeye ni pembe ya wokovu wetu na ngome yetu pia. Haleluya! Hilo ndio tumaini la wasafiri, maana Yesu Kristo ndiyo jabali letu.
Amina.
Hata tunapokutana na dhoruba, yeye yu pamoja nasi. Maana wana wa Israeli pamoja na kwamba walikuwa jangwani, lakini Mungu hakuwaacha bado, aliwapatia tumaini kwenye maisha yao. Bado tu alisafiri pamoja nao, pamoja na kwamba alimwasi, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Lipo tumaini jangwani, usiogope jangwani, lipo tumaini. Maana jangwani Mungu anataka kunena nawe.
Amina.
Jangwani Mungu anataka kutekeleza tabia zako ziwe nzuri, ili ufae kwa ajili ya mbingu mpya na nchi mpya. Liko tumaini, hajatuacha peke yetu. Lipo tumaini.
Amina.
Naam, katika waraka wa kwanza wa Yohana, msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ile fungu la 14 inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ile aya ya 14.
Aya 14 inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana,
Ndiyo. Na sisi kwenye maisha yetu tumeona na kushuhudia
ya kuwa Baba amemtuma Mwana
Mungu amemtuma Yesu Kristo
kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
kuwa mwokozi wa ulimwengu wote.
Mstari wa 15.
Hapo tunaweza ukaishia. Musa alikuwa mwokozi wa wana wa Israeli, lakini amekuja Yesu mwokozi wa ulimwengu wote. Hiyo ndiyo habari njema mchana wa leo, kwamba Yesu mwokozi wa ulimwengu wote. Ingalipo tupo duniani, ingalipo tupo jangwani, lakini bado Mungu hajatuacha. Ametupatia mwokozi wa maisha yetu, ametupatia mkombozi wetu.
Amina.
Ambaye huyo katika yeye tutasafiri salama na kwenda Kanaani.
Amina.
Mungu amekuandalia makao mbinguni, usitamani kukosa pale. Tengeneza maisha yako sasa ungalipo jangwani. Tengeneza maisha yako, maana Kanaani tu waliingia wawili. Naam, ukisoma roho ya nabii inasema ya kwamba walipo washiriki 20, wawili tu ndio watakaoingia mbinguni. Niliposoma nukuu hii mpaka moyo wangu ulitikisika. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho inaeleza habari hiyo. Inaonekana jangwani wengi tumepoteza matumaini, maana maisha ya dunia haya yametupiga, tukamsahau Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu anene nawe mchana huu wa leo. Ikiwa ndio ombi lako, tunapokwenda kusimama na wimbo nambari 118, rudi kwa Kristo, ili uingiapo mbingu mpya na nchi mpya.
Amina.
Kama ndio ombi lako kwenye maisha yako, simama. Na Mungu wetu awabariki sana. Tunapo